Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa sababu yeye ni Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ni mwema, anatuwazia mawazo yaliyo. Haleluya. Biblia. Kama una Biblia nyosha hivi. Haleluya. Kama una Biblia nyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema niko kama neno lako Mungu linavyosema. Sema niko kama Mungu neno lako linavyosema. I am what? I am what? Bwana Yesu asifiwe sana. I am what God says I am. I am what God says I am. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko kama neno lako linavyosema. Amen. Sema niko kama neno lako linavyosema. Shika Biblia yako namna hii. Shika Biblia yako hivi. Shika hivi. Yaani namna hii, yani kwamba hivi. Yaani hata mbingu zijue kwamba niko kama neno lako linavyosema. Niko kama neno lako linavyosema. Hivi unamwambia mimi, unamwambia nani, unamwambia nani? Eh? Eh? Ya basi mwambie Mungu. Mungu, niko kama neno lako linavyosema. Sijui kama unamwambia Mungu. Lakini mimi namwambia Mungu. Mungu, niko kama neno lako linavyosema. Unaamini amekusikia? Haleluya. Mungu atusaidie siku ya leo tuweze kuelewa. Nataka tuzungumze mambo machache yatakayotusaidia wakati wa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukajiepusha na masikio na kuangalia kwenye matelevisheni na kuona kile kinachoendelea juu ya hali ambayo inaendelea juu ya ugonjwa huu wa coronavirus na kila eneo na watu, na hatuwezi tukasema tukapuuzia kwamba hamna kitu. Tukifanya hivyo tutakuwa vichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunataka tuangalie neno la Mungu lituweze kutusaidia namna ya kujilinda na namna ambacho Mungu, kwa sababu Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Amen.
Amen.
Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Yaani ukiona jambo limetokea, ujue lilishatokea. Amen. Kwa hiyo lazima tuangalie ndugu zetu waliotutangulia walipokutana na hali kama hizi walifanya nini?
Amen.
Wale wacha Mungu. Amen. Tunajifunza kwa wacha Mungu waliotutangulia, walipokutana na hali kama hizi walifanya nini na Mungu wao, na Mungu alifanya nini kwao.
Amen.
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 Kwa hiyo ninaomba tuweze kuangalia somo ambalo linaitwa maombi ni manukato mazuri mbele za Mungu. Maombi. Amen.
Amen.
Maombi ni manukato mazuri mbele za Mungu, au ni uvumba. Maombi ni manukato mazuri mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, manukato tunaweza tukasema uvumba. Amen.
Amen.
Kupitia katika hiyo harufu nzuri, yaani kupitia hayo manukato au harufu hiyo ambayo huwa inamwendea Mungu, Nzuri. Mungu hutembea duniani, yaani Mungu waga anatembea kupitia hiyo harufu. Mungu akisikia hiyo harufu huwa anashuka na kutembea duniani au katika familia au katika maisha ya mtu. Naomba niende, twende vizuri. Yaani ni uvumba mzuri mbele za Mungu. Maombi ni manukato au uvumba mzuri mbele za Mungu, na kupitia hayo manukato ambayo waga yanapelekwa mbele za Mungu, kupitia hayo manukato, yani Mungu anapitia, yani kama pipe. Amen. Yani hayo manukato waga ni pipe. Mungu yakishafika kwake, Mungu waga anapitia kama unavyoona bomba. Sasa maji yanapitia mle. Sasa manukato yale yanapomfikiaga Mungu, Mungu hupitia katika hiyo harufu nzuri, hutembea duniani au katika familia au katika maisha ya mtu binafsi na kuleta mambo haya yafuatayo. Naomba unisikilize vizuri, twende pamoja. Mahali penye manukato hayo kwenye maisha ya mtu au kwenye familia au kwenye kanisa, Mungu hupitia kwenye hayo manukato na kuleta haya mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mungu huleta wokovu wa nafsi na roho. Cha pili, Mungu huleta uponyaji. Cha tatu, Mungu huleta ulinzi. Cha nne, Mungu huleta baraka. Cha tano, Mungu huleta uzima kupitia hiyo manukato. Tutaangalia maandiko vizuri ili Mungu atuweze kutusaidia. Tutaangalia Agano la Kale, tutaangalia nyakati mbalimbali. Nimesema kupitia katika manukato hayo, katika hiyo harufu ambayo Mungu, awe ni mtu binafsi, liwe ni kundi la watu, liwe ni jamii, Mungu hupita kwenye hayo manukato na kushuka duniani na kuingia duniani katika familia, ngazi ya familia, katika maisha ya mtu binafsi, katika jamii, na Mungu huleta wokovu, uponyaji, ulinzi, baraka na uzima, mahali ambapo manukato yanapopandishwa. Naomba usikilize vizuri, twende taratibu. Tutaangalia nyakati za Musa. A. Takuwa na kipengele A, B, C, D. Itatusaidia sana. Tutaangalia nyakati za Musa. Musa alijua siri hii na kuliokoa taifa zima la Israeli. Naomba twende taratibu, Mungu atusaidie sana. Amen. Musa katika maisha yake, Musa alijua siri hii. Musa alijua hii siri tunayojifunza leo na kuliokoa taifa zima la Israeli lisipate kuangamia. Sio kama naenda haraka au naenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Musa alijua siri ya kuinua uvumba. Musa alijua siri ya kuinua manukato. Na kitabu cha Hesabu sura ya 16. Hesabu sura ya 16. Mungu atusaidie sana. Hesabu sura ya 16. Kwanza mstari wa 41. Hesabu 16 kwanza mstari wa 41. Tasoma kwa jina la Bwana. Kama umefika sema amen. Haleluya. Kama umefika sema amen, na kama hujafika sema nikusubiri kidogo. Amen, mchungaji nisubiri kidogo twende pamoja. Amen. Nataka uone kwa macho yako ili tuweze kusaidiana. Amen.
Okay. Kuanzia mstari wa 41, Hesabu 16 kuanzia mstari wa 41. Tasoma kwa jina la Bwana. Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Hapa walikuwa wamekufa watu kama 200. Mstari wa 42. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume na cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Akaambia, ondokeni. Kuna watu walikuwa wanazuia, wakitaka kuangamiza, anamwangalia yuko fulani aangamize. Akasema ondokeni, nashindwa kuangamiza kwa sababu mko katikati ya hawa.
Amen.
Kuna watu wanapokuwa mahali Mungu anashindwa kuangamiza. Akasema jitengeni na watu hawa ili nipate nafasi. Kuna mtu akiwa kwenye familia Mungu anashindwa kuangamiza. Mungu akasema ondokeni ili nipate nafasi niangamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia neno hili, Mungu atusaidie. Mstari wa 44 akasema, naye Bwana akanena na Musa akamwambia, ondokeni kati. Musa na Haruni wakagoma kuondoka, badala yake wakaanguka mbele za Bwana ili Mungu aponye. Amen.
Amen.
Wakaporomoka mbele za Bwana, wakasujudu mbele za Bwana. Musa 46. Musa akamwambia Haruni, Musa akamwambia Haruni ndugu yake, mdogo wake, akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako. Hebu sema shika chetezo chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Musa akamwambia Haruni, shika chetezo chako, shika chombo cha kuinua uvumba, shika chombo cha kupeleka manukato,
Amen.
shika hicho chombo haraka, mambo yameharibika hapa.
Amen.
Akamwambia shika chetezo. Musa akamwambia Haruni, aya, shika chetezo chako ukatie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano. Sijui kama una huruma. Mungu akikwambia ondoka hapo niangamize, wewe unasema ninakaa hapa. Kama Mungu unaangamiza, angamiza wote pamoja. Musa akamwambia nenda katikati, sio Bwana anamwambia nenda katikati hao watu wanaoangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu anasema neno, anasema Musa akamwambia nenda nacho katika huo mkutano ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka. Walikuwa wanaanguka ti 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 ti, wanakufa. Akasema nenda Na si kuchekesha. Huu sio wakati wa kwenda mwendo wa mbuzi, kama uendi kama nini. No, no, no. Huu ni wakati tunapotakiwa tuwe na sauti moja. Amen.
Amen.
Tuwe na sauti moja, tuone kitu kimoja. Tukizubaa, Mordekai akamwambia Esther, usije ukadhani kama wakati kama huu Mungu alikuweka, nani alijua ili uwe msaada kwa wengine, lakini usipokuwa msaada, ujue hakika utaangamia wewe na nyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi uwe mtu ambaye umeamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiponielewa leo, kesho utanielewa. Nanielewa? Usiponielewa leo, wakati ni wakati wa amani, kesho utanielewa. Leo nafundisha, unaweza kana naangalia feni, naangalia majani, naangalia huku. Wakati Mungu amekupa amani, upate kuelewa cha kufanya. Mungu atusaidie. Neno la Mungu linasema mstari wa 47, basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena. Leo hii mimi ni Musa wako, nakwambia cha kufanya. Usipofanya Mungu hataniuliza. Nakwambia Musa alimwambia cha kufanya Haruni. Biblia inasema akapiga mbio akafanya, na matokeo yakatokea. Leo nikikupa cha kufanya ukaniangalia tu, mchungaji, Mungu akubariki. Mchungaji, atanibariki saa ngapi? Fanya Mungu anachosema. Huu ni wakati wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. 47 nairudia. Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano na tauni, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akaanza kufanya upatanisho. Mimi sielewi. Kuna ndugu zako leo nawajua sasa, kuna ndugu zako wako Mbeya, wako Mwanza, wako Kagera, wako Arusha, wako Moshi, wako Sumbawanga, wako wapi? Na unajua hawajaokoka, hawamjui Bwana. Hapa tutapiga mbio, labda kesho ni siku ya mama kuomba, njoni tuombe. Mimi niko busy. Atakayeinua uvumba kwa ajili ya nyumba yako na jamaa zako ni nani? Utakuja kutumia silaha ambazo wenzako wanatumia hazitoi matokeo. Utanyanyua msalaba, hautakuletea matokeo. Utanyanyua sanamu ya Yesu, haitakuletea matokeo. Wewe unaambiwa cha kufanya, mimi niko busy. Nani atainua uvumba kwa ajili yako? Nani atainua uvumba kwa ajili ya nyumba yako? Mama yako hamjui Yesu, anamjua kwa jina tu, lakini hajui kumuita. Wewe umepewa fursa ya kufanya kitu, matokeo yakawepo, lakini